Sma, unataka kuongeza hapo? Nataka tuame kwenye swali jingine hapa.
Sawa. Naomba niangalie kitu kimoja.
Okay.
Tuachane na mapinduzi ya 2014. Hivi unajua Zelensky wakati anaingia, kitu gani kilimpa support? Kama watu wanafuatilia wafuatilie kwamba kwenye speech zake na kampeni yake alisema nataka kuleta amani. Na wa Ukraine, raia wa Ukraine wanataka amani. Unajua sometimes kinachofanywa na serikali na raia ni vitu viwili tofauti. Same, na nishai kuongea before and naunga mkono. One thing I love about America to an extent, kwa kiasi fulani, kuna wanahitaji freedom of speech. Unaweza kumuongelea vibaya rais, unaweza kumuongelea nani. Unakumbuka kama unakumbuka Trevor Noah, kila siku kwenye kipindi chake alikuwa anamtania Trump.
Yeah.
Yes. So hiyo ipo unless umevuka mipaka, lakini na wao wanazo. Kuna a lot of Julian Assange sasa hivi yuko ndani kwa sababu wanasema ni espionage, japokuwa Julian Assange hata mara moja kesi zote alizopelekwa mahakamani kashinda zote, wameshindwa mahakamani, kwa hiyo wamempiga kesi za nani. Na kuna viongozi wengine ambao waga wanamalizwa kimya kimya, sawa. And it's true, nchi kama Urusi na nchi zingine kwa asilimia kubwa hata nchi zetu za Afrika tushai kuona ukiwa waziwazi dhidi ya kiongozi watu wanakuondoa, unapotea, nadhani hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini wenzetu huwa wanazifanya kimya kimya. Nchi kama Marekani na nchi zingine huwa hivyo vitu vipo, lakini wanafanya kimya kimya. Cha pili, naunga mkono kwamba alivyosema kwamba lazima mtu aangalie maslahi ya nchi yako, hata kama husiki, kama CIA kuangalia maslahi. Same standard tunakuja Urusi, lazima angalia maslahi yake Ukraine, kwa sababu Ukraine ni jirani yake. Sawa. Aliingia, kwa nini ilibidi aingie mwaka 2014 Ukraine? Kwa sababu ilishatoka pro-Russian kiongozi ambaye anawasupport, ambaye kulikuwa kuna amani kati yao, na kuja kiongozi ambaye ni Westerner ambaye anaisupport NATO, which means moja kwa moja majeshi ya NATO yataanza kuingia pale, hata kama sio rasmi, lakini yataanza kuingia pale. Hivi unajua kwamba Crimea ilikuwa ni base kubwa sana ya Navy enzi za Soviet. Kwa hiyo there is no way angeruhusu ile base ile ikishachukuliwa na pro-Westerners, basi meli za Uingereza, za Marekani na nchi zingine zitaanza kuja pale, which ni jirani yao, which is exactly the same thing kama kilichotokea kwenye Cuban Missile Crisis. Ni kwamba Marekani ana nchi yake, Cuba ana nchi yake, lakini kwa sababu ya kulinda maslahi ya Marekani, kukiwa kuna hatari Cuba inamhatarisha yeye, so he had to act. It's exactly the same thing Ukraine na Mrusi ilibidi ya act kwa sababu ya kulinda maslahi yake from nani? From Ukraine. Kingine kuhusu Putin. Putin kwanza kuna kitu aliongea wakati ndo anasema Putin anaanza kuintroduce kwa kiongozi wa anaitwa nani, alikuwa rais wa kwanza wa Urusi, Boris Yeltsin, kwamba huyu anajua kutuliza mambo.
Boris Yeltsin.
Na nishaongelea kwenye makala yangu, Putin ana kipaji cha ku act rational, kutokukurupuka na kugeuza maadui kuwa marafiki, na ameshafanya watu wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye anacho. And cluster bombs, there is no way to justify it, kwa sababu kwanza turudi, kwa nini zaidi ya nchi 160 zimepiga marufuku zile bomu? Ni kwa sababu zina madhara ya muda mrefu, hata kama ni 1%. 1% kati ya mabomu 1000 zikibakia nani 10, ina maana ni watu 10. Haimaanishi kwamba tusiwaonee huruma wale watu, unaona eh? So hatari iko pale pale. Na kuhusu gharama, vita ni expensive, lakini sasa utashangaa Putin sasa hivi Urusi wanapiga hela nyingi sana kwenye mafuta kwa sababu ya vikwazo. Ilivyokuja vikwazo, gharama mafuta imeenda juu, so wanaingiza hela nyingi kuliko walichokuwa wanaingiza before. So hata kurun vita anaweza kuafford. Na alishatangaza Putin kwamba tumejiandaa kwa vita kwa ajili ya miaka 2.5, so anaweza akasustain vizuri vita for 2.5 years. Na kwa vikwazo alivyokuwa amewekewa, hakuna nchi yoyote duniani tangia imeanza dunia tunaanza kuijua modern world mpaka sasa hivi iliyowekewa vikwazo kama vilivyowekewa Urusi. Ilitakiwa hiyo imecollapse ndani ya mwezi mmoja. Lakini nimesema kuanzia mwaka 2014 Putin alishakuwa anajiandaa, kwa hiyo alishaona. Kwa hiyo aliandaa Swift, mbadala wa Swift, aliandaa kwamba iwapo watamwekea vikwazo mafuta atapeleka wapi, atapata support, atapata. Na Ulichosema kwamba waziwazi Mchina hamsapoti Mrusi, lakini behind the scene anamsapoti Mrusi. Kuna chips zinatoka kwa Urusi, kuna drones zinatoka kwa Mchina, kuna drones zinatoka kule, lakini ni behind the scene, sio kumsapoti waziwazi. Yes.
Okay, sawa. Well, I think ni waulize hili swali sasa hivi. Na turudi kwenye Wagner. Nini kinachofuata kwa hawa jamaa sasa?
Nikianza kujibu hilo swali, hili ni kovu la maisha kwa nchi ya Urusi. I will tell you one thing. Miongoni mwa viongozi ambao walikuwa na nguvu sana Afrika ni Omar al-Bashir, ambaye naye aliingia kwa mapinduzi I think 89. Aliingia kwa mapinduzi na it's one of the Sudan strong man. Sawa. Omar al-Bashir 2013 kwenye machafuko ya Darfur aliruhusu kutengenezeka kwa Rapid Support Force ambao wanamgambo wa Janjaweed waliunganishwa kwenye hichi kikosi. Kwa kuwa ni kikosi rasmi nje ya jeshi, lakini kazi yake ni kufanya kazi chafu ambayo jeshi haliwezi likafanya. Hichi kikosi kimekuwa na wanajeshi sasa hivi active members ni 100,000, ni zaidi ya 100,000. Jeshi la Ukraine active personnel ni watu 200,000. Achana mambo ya reserve na kadhalika. Watu 100,000 ni watu wengi sana kuwa ni maaskari ambao wanaweza wakatumia silaha.
Wenye silaha.
Sasa hichi kitu kimeendelea kuanzia 2013. 2019 jeshi la serikali na Rapid Support Forces zikaungana kumtoa huyo huyo bosi wao aliyewatengeneza Omar al-Bashir, wakamtoa, wakakaa kwa amani. Mwaka huu tunasikia vita ya Darfur ni kwa sababu ya kuna mihimili miwili ya kivita yenye nguvu takriban sawa, who is who, wanapimana nguvu. As long as hichi kikundi kipo kisipokuwa dismantled, of course waliwapa ahadi nyingi kama walivyowapa Wagner kwamba mtaingizwa kwenye jeshi la serikali, mtalipwa mshahara wa serikali, vyeo vyenu vitakuwa viko coupled up kwenye serikali. Mfano Hemeti ni yeye anajiita jenerali Mohamed Dagalo, yeye anajiita general, lakini hajapitia military academy. Watu wameenda Sandhurst kusomea hivyo vyeo unavyoviona hapo. Je, ipo siku atakuruhusu wewe uingie kwenye system? Hapana. It's a political sentence ambayo wewe itakuhalalisha kwamba ipo siku nawe utakula kama sisi, lakini huwezi kula kwa sababu wao pia ni wanajeshi. Hataruhusu hicho kitu. So kwa mtazamo wangu, ili kundi la either tuite Wagner au Wagner, masalia yake yatazidi kuwa Urusi siku zote, na hii ndio itakuwa ni chachu ya mwanzo wa watu kuanza kuhoji utawala aidha wa Putin au rais yote atakayefuata. Kwa hiyo msingi umetengenezeka wa ukinzani kwenye serikali, lakini pia jeshi. So hawa watu they will always be there. At one point atapatikana mtu atakayeathiri serikali aidha kwenye utawala au kabisa kubadilisha utawala.
Okay. Swali hilo hilo kwako Sma.
Smart.
Nini kifuatacho kwa Wagner?
Kwa Wagner. Kwanza, Wagner ni jeshi ambalo limekomaa, kwa sababu kumbuka wameanza kupigana mwaka 2014 Donbas, na ilikuwa ni mapambano makali. Washakutana na watu kama kina Azov Battalion ambao walikuwa wako vizuri. Kumbuka hao Azov Battalion ndo waliotandikwa kwenye Azov Steel pamoja na kina Kadyrov wa Chechnya. Ndio maana nakwambia kina Kadyrov yuko vizuri sana. And so hiyo ya kwanza. Cha pili, siwezi nikasema nini kitatokea kwa sababu ukweli wa mambo, uhalisia, mpaka sasa hivi sisi tuna masalia au tuna maokoto, yani hatujajua uhalisia wa 100% kilichotokea. Tutakapopata picha ya uhalisia kilichotokea, mfano it was 100% mutiny, ulikuwa ni uasi, hapo tutajua kitakachotokea. Au kama ni picha lilichezeshwa, hapo ndo tutakachotokea. Lakini Wagner itaendelea kuwepo, either iwe ni chini ya jina la Wagner au itatengenezwa ingine. Lazima nchi zote kubwa huwa zina private military contractors. Marekani wana Blackwater na Urusi wana hiyo, na nchi zingine pia wanazo. Hawa huwa wanaenda kufanya black ops. Black ops Ni missions ambazo serikali hazijihusishi na wewe kabisa. Mfano kama kuna mtu mpenzi wa movie, ukiangalia Mile 22, wakati wamepewa kumchukua yule jamaa kumpeleka kwenye ndege, ilibidi wale wasaini mkataba wa kujivua kwamba mimi sasa hivi sio raia wa Marekani and everything, ili ikitokea chochote unabeba lawama wewe, japokuwa wametumwa na serikali ya Marekani na japokuwa wanapewa support na hiyo. So kila nchi lazima iwe ina private military contractors. Marekani wana ya kwao ambao ni maarufu sana, Blackwater. Currently the biggest private military contractor ni Wagner currently, and sio maneno ya DJ Sma, hayo ni maneno ya mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa DOD, alikuwa ni kiongozi wa head of intelligence committee wa Marekani. Anakuambia hivi na anasema sishai kukutana nao, na yeye mwenyewe anakuambia jamani hatari kwamba washawahi kupambana Afrika katika mishemishe zao. So kusema kwamba wameisha, hapana. Tutakapojua either kuna moja kati ya mawili, either Prigozhin atatolewa Wagner, atapewa majukumu kama kwamba hajaasi, atapewa majukumu mengine. Na hapa najitahidi kutokurudia kwa sababu hii nimeongea kwa undani zaidi before, nikasema kama let's say kweli Prigozhin amefanya makosa ya kutaka kuasi, ila ameasi let's say kutokana na alichokuwa anasema alikuwa sipewe silaha, Shoigu kafanya ABCD, kama ni hiyo peke yake, kuna uwezekano akasamehewa kwa sababu ana historia ndefu na Putin na pia akapigana kwenye vita, vita vinakuvuruga, vinakupa mambo tofauti tofauti, unaweza ukareact katika hali ambayo sio, ni rahisi kusamehewa. Iwapo itaonekana kwamba amefanya hivi kwa influence ya nchi za nje, let's say CIA au MI6, hatoboi. Hiyo naweza nikakupa guarantee. Iwapo itathibitika kwamba alichokifanya ni kwamba ametumwa na CIA, MI6 au Ukraine au yoyote, hiyo nakupa 100% hatoboi. So only time will tell kitachoendelea. So kuna option mbili. Kutokana na katiba ya Urusi hairuhusu private military contractors, Department of Defense ya Urusi imesema njooni nyinyi, tutakuchukueni, tutakusainisheni mkataba, mtakuwa part ya jeshi la Urusi. Sawa, wale waliokuwepo. Lakini at the end of the day pia lazima wawe na private military contractor. So either kuwepo na jeshi binafsi lazima litakuwepo, iwe ni chini ya Wagner au kama Wagner itavunjwa itatengenezwa nyingine, lakini lazima wawe nayo. So kitu gani kinachoendelea au itakuwaje, only time will tell. Tutakapojua uhalisia na undani wa hivi vitu ndo tutakapojua kitu gani kitachoendelea. Cha pili, Jimmy amesema na nakubali kwamba hii imeweka kovu kwenye historia ya Urusi alichokifanya Prigozhin na baadhi ya wanajeshi wa Wagner. Iwapo itajulikana kwamba ni kweli ulikuwa ni uasi, kweli ni kovu. Lakini pia tusisahau miaka michache tu hapa kidogo kulikuwa kuna insurrection ya Marekani ambayo it's almost exactly the same walipoenda wakavamia bunge la Marekani, kama nakumbuka enzi za Trump ile baada ya kushinda uchaguzi, watu wakaenda insurrection, is exactly the same.
Yeah.
Kwa hiyo ile pia kama ilivyoweka kovu kwenye historia ya Marekani kufanya vitu kama vile na kuingia na kwenye bunge na vurugu zote zilizofanyika is exactly the same kilichotokea Urusi. Huku kuna kovu, huku pia kuna kovu. Na kidogo tu kuna point moja alisema kwamba target ya Urusi ya Putin ni kuikamata Kiev. Mimi binafsi nasema hapana. Putin anachokitaka ni ile Dnipro River, ule mstari wa Dnipro. Walioko upande huku wote ni watu ambao wana asili ya Urusi na wanaongea Kirusi, na ndio ambao walikuwa wanalazimishwa na serikali ya Kiev waache asili yao ya Kirusi, waache kusoma historia ya Kirusi, waache kuongea Kirusi, wawe Ukraine, wakakataa. Ndio maana wakawa wanapigwa Donbas zaidi ya miaka 8, na ndio kilichosababisha hivi vita. Na kuna Minsk Agreement 1 na 2. So ye Putin anajua baada ya mto kwenda juu, hawa watu sio watu wangu, wala hawezi kunisupport. So hana nia yoyote ya kwenda Kiev. Yeye na iwapo niliongea kwenye makala kwamba baada ya mkutano wa NATO ndo tutajua mkabala wa vita. Either moja kati ya mawili, vita vitakuwa vikali zaidi, au NATO wataongea na Kiev, wakae mezani waongee, wajadiliane. So Putin anachokitaka ni huu mstari wa Dnipro River unavyoenda huku, hichi ndo anachokitaka. Kule juu hana time, na huwezi ukaongoza watu ambao hawakutaki, itasababisha civil war ambayo ni ngumu sana ku maintain.
Mhm.
Umeona eh? Na cha mwisho cha kumalizia, vita vya Sudan Hakuna nchi na hii naweza nikawapa kama ni sifa, lakini sio sifa nzuri, lakini ni sifa. Hakuna intelligence agency ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya mapinduzi zaidi ya CIA. They are masters in that trade, na hiyo nawapa sifa kwa uwezo huo. Kilichotokea Sudan, unajua vita, unajua ni kitu gani? Ni kwamba baada ya serikali ya Sudan kusema tutawapa base ya Urusi, Mrusi alikuwa afungua base ya nani? Ya Urusi Sudan, ndio imekuja machafuko yote. Sasa jiulize wewe mwenyewe, kwa nini baada ya kutangaza kwamba Mrusi anafungua base ya kijeshi Sudan ndio imekuja machafuko yote? Umeelewa? So these people are masters, ni master wa kusababisha machafuko na vitu kama hivyo, lakini watu ambao wako on the same level ni Warusi. Wanajua hii counter, kuna kitu inaitwa counter intelligence, wanakifahamu. Na moja ya scenarios ambazo ni possible, kuna kitu kinaitwa mole. Mole ni kwamba hapa tuseme tuko watano, alafu tuna siri humu ndani, alafu hatujui nani anavujisha siri, sawa? So huwa kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya, let's say kama Sky, mimi ukaniambia una shilingi 1000, alafu kamwambia Chansa una shilingi 300, alafu kamwambia yule una 3000, alafu kamwambia yule una 10,000. Habari zikivuja tukisikia da Chansa nani Sky ana 300, unamjua nani alisema. Habari zimevuja sio nani ana shingapi. Kwa hiyo one of the possibility ya hichi tukio kilichotokea cha Wagner ni kuweza kutaka kujua kama kuna watu ambao alikuwa hawajulikani wana nia ambazo sio nzuri, wangejitokeza pale kwanza kusupport Wagner na wangejulikana, inaitwa purging, na wangekamatwa na wangetolewa. Ila at the end of the day kuhusu Wagner siwezi nikasema kitu gani kitajulikana mpaka ijulikane ukweli halisia wa Wagner, wa Prigozhin, kwa sababu at the end of the day ni wajeshi 3,000 tu ndio waliofanya hivyo, wale the rest hakuna hata mmoja aliyesupport ile kitu.
Una cha kuongeza au?
Issue ya Sudan amestaki pia kuiongelea sana, lakini sipendi sana kuongea kitu ambacho nahisi pengine kitabase sana kwenye maoni yangu, kwa sababu we cannot anticipate kwamba kwa sababu Mrusi alitaka kuanzisha base sehemu, then the opposite has to be the truth kwamba Marekani ndio ameinflict machafuko. So that I think that's very personal, na mimi siwezi nikaliongea au nikasema ndio au hapana. Issue ya kuadvance kwenda siku zote kwenye update zao za hii vita, Mrusi alikuwa anasema wanajeshi wake wana advance kuelekea Kiev. Maybe mimi ninasikiaga vibaya, lakini nasema kila siku tumepita Kharkiv, tunaendelea Kiev, tuko streets za kuelekea. Always they've been saying they're advancing towards Kiev. Sasa sijui kama Kiev ni iko karibu sana au Kiev sio lengo lao. Lakini kitu cha pili walisema wanakuja kufanya kuliberate Ukraine. Liberator anapaswa kupokewa na wananchi kama hero. Kuna what was he liberating? Cha kwanza alikuwa ana liberate Ukraine na rais ambaye ni pro-Western, lakini pia ana denazify Ukraine yote kwa sababu anaamini yeye kuna masalia ya itikadi za kinazi Ukraine. Na hata juzi amesema kitu hicho hicho, huwa anapenda kurudia kurudia kurudia. Lakini on my personal view, I think the terms of ruling ya Kirusi, it's at least half of the Nazis. Yani kama wanazi walikuwa 100% wao basi wako 30. Ni watu wale wale, sema in a different perspective. Kitu kingine kuhusu mustakabali wa vita, sidhani kwa upande wangu, sidhani kama Ukraine atakubali kwenda mezani kumaliza hii vita. Na nakumbusha kwamba popularity ya Zelensky imekuwa sio kwa nchi yake, globally. Huo ni ukweli. Everybody speak of Zelensky kuliko Putin. Globally anaonekana kama global hero. Kwa hiyo hatakubali. Washapitia nyakati ngumu sana ambazo ni mwanzo wa vita, kustrategize, kuaccommodate machafuko mapya, kujifunza kuendana na hali. Kwa hiyo hatakubali mwishoni ndio aende mezani. Na anaongea kila siku, I think alisema hapa tutamaliza vita na tutashinda sisi. Na kitu kingine, kama decoupling anavyosema ndugu yangu Sma, kwamba ule kuwa isolated kwa Mrusi, kumisolate Mrusi kumempa nguvu, kwa sababu unajua nguvu yako pale kupata changamoto. Lakini the same way imeipa nguvu Dunia. Ule utegemezi wa mafuta na gesi kutoka kwa Mrusi eventually unakuwa cut off. Kwa hiyo Mrusi hata tena hata athiri watu kwa product anazozitoa yeye. Ukraine huwa ana msemo wake smart, anapenda kusema kwamba it is the food basket of Europe. Kama watu wamesustain mambo yote kipindi Ukraine iko kwenye machafuko, basi pia tume adapt kukaa kwenye hii hali. So we have an advantage too. Kwa it's a mutual advantage kwa Mrusi, lakini pia kwa dunia. Lakini kuhusu kwamba after mkutano wa NATO kwamba de-escalation itokee ya kukaa mezani, mimi siamini katika hilo, siamini kabisa.
Tuongee kuhusiana na Ukraine counter offense, kujibu mashambulizi naye. Anafanyaje by the way?
Hapo kwenye counter offense mimi nitakuwa mkweli. I don't think kwamba kuna kitu kipya ambacho Ukraine anafanya, kwa sababu military wise ukicompare hizi nchi mbili, Mrusi yuko mbele sana kwa vitu vingi, teknolojia, personnel, hata kwenye Global Firepower Index ni mtu wa pili. Huyu Ukraine kapanda, of course alikuwa ni mtu wa 24, sasa hivi amepanda mpaka mtu wa 15 kwa sababu ya hii vita ya huu mwaka mmoja.
Yeah.
Counter offensive hawezi kuifanya kubwa. Anachoweza kunufaika labda ni kulinda zile, kukomboa ile miji ambayo ilichachukuliwa awali na Mrusi, kwa sababu kitu kipya tunachokiona ni hii misaada ya Marekani. Amepewa Stinger bombs, amepewa hizi cluster bombs, lakini sidhani kama italeta mabadiliko makubwa kwa upande wangu zaidi ya kumdhoofisha na kumkomalia Mrusi kwamba pale alipofikia wamsustain abaki pale pale, lakini kwamba eti ata advance kwenda mbali, sidhani kama Mrusi anaweza kuathiri counter offensive.
Kwa maana yake ni kwamba katika vita hii Ukraine ataendelea kujilinda tu.
Kujilinda tu, hawezi kumkuwa that offensive kwa Mrusi.
Yeah. Yeah.
Na kitu kingine kibaya, vita inagombania Ukraine.
Yeah.
Urusi is on the best side of this battlefield. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa na I think itampa tu nguvu ya kusustain invasion, lakini haiwezi ikampa gain kubwa kusema kwamba atachukua wapi, atachukua wapi, ata advance, haiwezekani, sidhani.
Okay. Smart.
Yani hata ile jina la counter offensive
Propaganda.
haliendani na hali halisi. Na kabla sijaingia hapo, alichosema kwamba tuna advance, kwamba Urusi alivyoingia, sio kwamba always alisema na advance. Vita vilivyoanza kulikuwa kuna three axes. Axis ya kutoka Belarus ndio iliyoenda Ukraine, iliyoenda Kiev, na hizi zingine zilikuwa zinakuja huku Donbas na Kharkiv na nchi zingine. So hizi za huku chini hakuna hata hawakusema kwamba wanaenda Kiev. Hii iliyotoka ilifika mpaka kwenye mipaka ya Kiev, lakini haikuingia kwa sababu walienda karibu takriban wanajeshi 60,000. Na hapa ndo huwa nasema ukiangalia mtu ambaye anajua military strategy, huwezi ukateka mji wa wananchi milioni 5 kwa wanajeshi 60,000. It doesn't make sense. Kwa hiyo war is all about deception. Kuna kitu kinaitwa diversion, kwamba chenga ya mwili kwa Kiswahili, unamtisha mtu kama unaenda huko, au kama kipa kama unapiga huku kumbe unapiga huku. Kwa hiyo ile diversion yote natangia mwanzo, lengo lake lilikuwa ni huku ku Donbas na hizi sehemu zingine za huku chini mpaka Odessa. Hii ya juu huku Kiev ilikuwa ni kwanza ilikuwa ni kumpa, mnakumbuka wakati tunaongelea kwanza kulikuwa kuna msafara wa maili 60 ya wanajeshi wamekaa pale manini. Lengo lake ilikuwa ni kwamba wakae kwenye makubaliano, kwa sababu makubaliano ya kwanza waliivunja, Minsk Agreement 1, Minsk Agreement 2 walivunja. Kwa hiyo lengo yake ilikuwa ni ukae. Na kama mnafuatilia, walishakaa Uturuki, ilikuwa bado kidogo wafikie makubaliano. Boris Johnson wa Uingereza ndo akaja pale akamfuata nani, don't do that, tutakusupport mwanzo mpaka mwisho. Na ili uelewe, nilishaongelea kuna kitu kinaitwa Rand Corporation. Rand Corporation hii ni corporation, ni taasisi ya kivita ya kistrategy ambayo nchi nyingi huwa zikihitaji mikakati ya mikubwa huwa wanawafuata. Wao ndo walikuja na mkakati wa vita vya Afghanistan ambavyo Soviet waliingia mpaka kushindwa. Mkakati ule uliandaliwa na wao, na wao ndo walioandaa. Na hii kama mtu anataka kuielewa, nishaielezea, sitaki kurudia. Ingia kwenye niliotoa makala yangu mwaka mmoja wa vita vya Ukraine, nilianza nikaelekea in details jinsi mkakati wa hivi vita vyote. Ukraine ikawekwa pale kama zuga, lengo ni kumdhoofisha Mrusi ili Urusi kidhoofika, Putin akidhoofika, wamtoe na kuivunja kwa vipande. Na Secretary of Defense wa Marekani alisema lengo ya hivi vita ni kumdhoofisha Urusi. Umeelewa? So counteroffensive inavyoenda hakuna chochote wanachokifanya. First line of defense, yani kuna mstari wa kwanza wa defense, wa pili na wa tatu. Alafu baada ya hii mistari mitatu kuna kitu kinaitwa security zone. Harakati zote za Ukraine zinazofanyika 90% ni kwenye security zone, hawajafika hata first line of defense. Kijeshi hawana uwezo wa kumshinda Mrusi kwenye offense, na Jimmy amesema kwamba wanachokifanya ni kujidefend. So that's not defending, that offense ni kushambulia. Na siku zote wanaambiwa kwamba kudefend.
No, nimesema watakachoweza kufanya ni kudefend.
Sasa una defend vipi wakati una offend?
Hii wao wamesema wanafanya counter offensive. They counter the offensive of the Russian. Si kama umeelewa. They are attacking. Sio maana ya offense. Nikasemaje ili neno wanavyolitumia wamelitumia tu kama neno, lakini anachoweza kukifanya Ukraine ni kujidefend basi.
Sawa, tuchukulie kama ilivyo.
Ndio nilivyosema hivyo.
Military strategy inakwambia hivi, ili kwenye kati ya anayeshambulia na kushambuliwa, anayeshambulia anahitaji watu watatu kwa kila mtu mmoja mwenye kudefend.
Anayeshambu.
Anayeshambulia anahitaji watu watatu kwa kila mtu mmoja mwenye kudefend. Kwamba mwenye kudefend, yes, yani ili counteroffensive iwe ina tija, Ukraine idadi yake ya, yes, yani siku zote mwenye kudefend huwa ana advantage kuliko mwenye kuoffend.
So personnel inabidi wawe wengi zaidi. 1:3.
Umeona? So na ndio maana hata ukiangalia kwenye vitu kama vya Bakhmut, walikuwa naenda taratibu kwa sababu Ukraine walikuwa na defend na kina Wagner na wengine walikuwa wana offend, japokuwa kuna other factors ambazo zilipelekea. So hata first line of defense Ukraine hajafika. Nani Mrusi yale maeneo aliyoyachukua, na niliongelea tangia walivyo withdraw kutoka Kharkiv wakaachia ile eneo, maeneo waliobakia nayo hawajapoteza eneo hata moja since then. Umeona? Kwa sababu wamejipanga vizuri, wameweka kuna trenches wanachimba ili vifaru visipike. Kuna kitu wanaita dragon's teeth. Wanaweka nani za zege ambazo zimechongoka hivi vifaru haviwezi kupanda, alafu kuna other sort. So ile security zone ndo ambayo wanawaacha wa Ukraine waje, wakifika kwenye security zone ambayo wao wameipanga strategically, ina advantage kwao. Wakifika pale kuna Lancet drones ambazo zimekuwa ni mwiba sana kwenye offensive na vifaa vingi sana vya Ukraine. Wana artillery nyingi sana, wana artillery ambazo zinafika mbali zaidi, wana ISR ambayo iko very attractive. Helicopter za Kamov 52 na Night Alligator zimekuwa mwiba sana katika kuzuia au kublunt offensive ya Ukraine. So kwa kweli siongee kishabiki, lakini sioni kuna chochote ambacho Ukraine anaweza akafanya kwenye hii offensive.
Yeah, ambacho mwenyewe amesema hivyo hivyo.
Nimesema kitu hicho hicho, labda hujasikia vizuri.
Yes.
Yeah. Kasema exactly the same. Sasa nataka muwaeleweshe kidogo watazamaji wetu kuhusiana na huu mji ama hii kitu. Zaporizhzhia, Zaporizhzhia nuclear plant, nini kimetokea na madhara yake?
Zaporizhia.
Naona kuna mambo hapo pia.
Sawa. So kwa mtu ambaye anafuatilia flow of things au vitu vinavyoenda, mwanzo hata Ukraine walisema kwamba hatutoishambulia Urusi katika ardhi yake. Marekani alisema hatuto provide silaha kwa Mrusi ambazo zinaweza zikamfikia Mrusi, umeona, na vitu vingine vingi. Ila militarily, kijeshi, Ukraine kama Ukraine yani wame collapse asilimia kubwa. Vifaa vingi kama walivyosema kwamba so far Urusi, amesema Jimmy kwamba so far Urusi wametumia bilioni 80 kwenye vita hivi. So far Ukraine amepokea zaidi ya bilioni 200 misaada kutoka Marekani na nchi zingine zingine. So msaada mkubwa zaidi ambao yani Mrusi anapigana Urusi, Mrusi anapigana Ukraine, lakini hapigani na Ukraine, anapigana na NATO nzima. Umeona? Cha kwanza. Cha pili, So sasa hivi Ukraine na washirika wake wanacheza michezo michafu. Ndo kama ilivyoona walikuwa wanavuka wanaingia ndani Belgorod kushambulia baadhi wa raia wa kawaida wa Belgorod, wamelipua baadhi ya mabomba ya mafuta, drones zilizoenda Kremlin na vitu kama hivyo. So michezo michafu wanayoifanya ni kwamba cha kwanza wamelipua damu, japokuwa hakuna ushahidi 100%, lakini analyst wengi wanasema waliolipua damu ile ni Ukraine, ambayo ikaflood, imeweka kama buffer ya kuweza kumzuia Mrusi asiwe na urahisi wa kuvuka, na wameifanya just before counteroffensive. Lakini ile damu ilikuwa ina cool, inatumika kupoza Zaporizhia nuclear plant, and it's the largest nuclear plant in Europe. Ndo kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nuclear Ulaya. So maji yamepungua, lakini wameweza kucontrol na kuibalance vizuri. Currently Ukraine wamekuwa wanalalamika na kusema kwamba Mrusi anataka kuilipua hii nuclear plant na itatoa mionzi ambayo ina athari. Na watu kama Colonel Doug McGregor ambaye alikuwa ni nani kiongozi wa kijeshi wa Marekani, kina Scott Ritter, McAllister, McGovern na wengine, hao wote ni former CIA, wanakwambia hii ni kitu ambacho Ukraine anakiandaa kwa ajili ya yeye ataishambulia ile nuclear bomb, plant. Itakuwa ni kitu wanaita dirty bomb. Dirty bomb ni nuclear ambayo imetengenezwa kimtani mtani, ina madhara lakini sio makubwa sana. Ikishatokea hivyo, Marekani kuna baadhi ya maseneta ambao wametaka mswada kwamba iwapo kutakuwa kuna athari yoyote ya kinuclear katika hivi vita, jeshi la Marekani liingilie kati. Kwa hiyo ni pretext ambayo huenda ikawa inaandaliwa ikitokea nchi za NATO na Marekani kusema no, sasa hivi ni hatari, tunatakiwa tuingilie kati. Kwa ufupi, lakini hivi vitu nimeshavielezea in details katika baadhi ya makala ambayo nishayatoa hapa SNS.
Okay. Una cha kuongeza pia hapo kuhusiana na hili?
Amna, kama alivyosema kwamba ni nuclear ambayo iko Ukraine, ni kinu cha nuclear ambacho iko Ukraine chenye reactors 6 ambazo 5 ziliwa kwenye cold shutdown, na bwawa alilolizungumzia hapa lilikuwa linatumika pia kwenye huo mchakato.
Yeah.
So Mrusi ni strategic point yake kusimamia hicho kinu cha nuclear, kwa sababu we know kwamba dunia nzima ni kiko Ukraine, lakini toka mwaka jana
Ni Shamrusi.
Walikikamata
walikicapture.
Aha.
Kwa hiyo kiko chini ya Warusi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo as we all know kwamba nuclear ni kitu ambacho mataifa makubwa mengi yanaona ni lulu. Kwa hiyo sidhani kama Mrusi atatoka pale kwa amani. So ni another strategic area ambayo hizi nchi mbili inabidi zipambanie kupachukua.
Okay. Well, so tutakutana tena kwenye awamu nyingine kwa sababu najua vitu vinatokea vingi sana. Oh, so next time kuna jambo.
Kabla hatujamaliza, nataka ni muage ndugu yangu Sma. Ameongelea kitu cha Afghanistan, invasion ya Mrusi Afghanistan kutoka ya Soviet Afghanistan toka 79, kipindi Mohamed Taraki kauawa rais, akaingia mtu anaitwa Amin Hafizullah, na Warusi walikuwa huyu mtu Mohamed Taraki alikuwa ni mtu wao, ana serve interest zao.
Soviet
The same applies kama ilivyotoka kwa Ukraine, kwa yule mtu tuliomwangalia Viktor Yanukovych. Kwa walivyouawa Warusi wa Soviet wakang'ang'anizwa kuingia kwenye hii vita iliyodumu mpaka 89, lakini mwisho wa siku iliwagharimu. Na Marekani pia aliingia ndani, akawa anawasupport ya indirectly, akawa anawasupport hapa media nje mujahidina.
indirectly, mujahidini
Ndio maana kuna katika stories za nyuma utasikia bana kina Osama bin Laden CIA wamedeny ndio waza.
ndio iliyoiwazao
Kwa hiyo mujahidina walivyokuwa supported na CIA mara ya kwanza anatumia Stinger bombs, alitumia takriban dola 2.3 kuwa support kwa hii miaka 9 au 10 ya hii vita, lakini Mrusi alidondoka. Ndio moja ya sababu pia kubwa ya Soviet Union kudondoka.
Soviet failures.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu huu ni utabiri kwamba hii vita inaweza kuwa pia ni mwisho wa Vladimir Putin, mtoto wa St Petersburg.
Mimi nasema
Bado mpo.
yani there is no way kwa vitu vinavyoenda Ukraine kushinda kijeshi. So it's either moja kati ya mawili, either NATO au Marekani na washirika wake waingie fronti, O wakae mezani wakubaliane. Na tangia mwanzo alichokuwa anachokitaka, na sioni hicho kutokea, kwa sababu sasa hivi kuna mkutano wa NATO ambao unaingia, na katika vitu ambavyo nani anavitaka Ukraine na kujiunga NATO. Na hata hivi vita unajua tunashindwa kuelewa vimeanza, unajua tumesahau kwa nini vimeanza na nani. Ni baada ya bunge la Ukraine kupitisha mswada kwamba rasmi kupitisha kwenye sheria yao ya kikatiba ya kujiunga NATO. Ni kitu ambacho hakitokuja kutokea. So as long as hicho kitu kipo, hivi vita vitaendelea au vitakuwa vina madhara makubwa sana, kwa sababu there is no way Uturuki nani Urusi ataruhusu Ukraine ijiunge. Yeye alichotaka au anachokitaka ni kwamba Ukraine ibaki kuwa neutral kama ilivyo Switzerland na nchi nyingine walikuwa wanataka, yani wanataka zibaki kuwa neutral. And kama alivyosema nani hapa kuhusu Afghanistan ile, na nimeiongelea, mtu akitaka yote hivi uzuri kwenye makala yapo, na niliongelea strategist wa CIA ambaye alisema wao ndo walianzisha, walimuua huyo kiongozi wa Afghanistan ambaye alikuwa ni mshirika wao, alafu akatengeneza mazingira ambayo yaliwalazimu Soviet kuingia, na yote ilikuwa ni ndio nakwambia mkakati wa Rand wa kuwa draw in wa Soviet, na Soviet kipindi kile walikuwa na jeshi, kwa hiyo wakaamini kwamba tunashinda, yani wao yani unajua mpaka leo wanasema Afghanistan ni makaburi ya mataifa makubwa, haijawahi kutawaliwa miaka na miaka, haijawahi kutawaliwa.
Wangeshinda vita. Kwa Asma, unakubaliana kwamba manpower ikiwa kubwa sio factor ya mtu kushinda vita?
Wamekuja
Kwa sababu kama Mrusi, Msovieti umemwongelea hapa, Afghanistan ilimshinda na alikuwa yuko vizuri.
Ilimshinda, yani angepigana Msoviet na Afghanistan kama Afghanistan angewashinda.
Hawezi, hamna vita namna hiyo.
CIA wakaingia Saudi Arabia, wakakusana nchi za Kiarabu, wakatengeneza kama ni vita vya jihadi, ndio wakaja mujahidina wametoka kule wakaingia, yes, wakaja wakawasapoti mabilions.
Pakistan tuliwaweka ndani kila mtu
Hata juzi wakati vita vinaanza, si Hillary Clinton alisema tushai kuwafanyia hivi enzi za Soviet, so we'll do the same thing. Ila sasa this is not Soviet. Alafu huyu nani Putin jamani, mimi sio kwamba tu ni shabiki, lakini Putin is very smart. Kwa hiyo he knows. Sun Tzu anasema kwenye Art of War, when you know when to fight and not know when to fight, you'll become victorious. Ukijua muda gani upigane na muda gani usipigane, siku zote utakuwa bingwa. Kwa hiyo Putin knows when to fight and not when to fight.
to fight with Democrats, not Republicans.
No, vita ni vita, yani it depends, yani kwamba mfano kama walivyotungua ndege yake Uturuki kule Syria, angekuwa ni mtu wa mzuka mzuka, angeingia kwenye vita ingekuwa something else, na wamelipua Nord Stream, yani so he knows when to fight and when not to fight. Ila Urusi bado ipo, Putin bado yupo, labda itokee kwamba mambo ya kiafya ya mndo yamchukue, lakini kwa mtazamo wangu mimi Putin bado yuko strong kimadaraka and Ukraine hana njia yoyote ya kumshinda Mrusi kwenye medani ya kivita, na hivi mkutano wa NATO ndo utaamua what's next for Putin. Iwapo ataona kwamba jamaa hawana nia yoyote ya kukaa mezani, then atasubiri kidogo counter offensive ya Ukraine ishiwe nguvu, then atakuja atachukua mstari wote ule wa nani wa ile Zaporizhia, no, wa mto unaitwaje huu?
Wa Europe?
Mto huu ambao uko Ukraine ambao ndio iko Zaporizhia nuclear plant.
No idea.
Jina limenitoka. So atachukua ule mstari wote all the way mpaka Odessa. Umeona? So tunasubiri tuone what's next kitakachokuja baadaye.
Kitakachokuja. Tutakutana tena hapa baada ya muda fulani, kwa sababu vitu vinaendelea kwa kasi sana. Lakini kama ambavyo walisema, zingine zinaongewa hapa ni facts zipo, lakini mengine ni maoni yao, au sio? Kwa hiyo wanasema maoni pia sio sheria. Na wewe vile vile bila shaka utakuwa na maoni yako. Karibu, najua wakati mwingine kuna kuwaga na povu fulani, lakini hawa jamaa wako fresh tu. Utakachosema, utakachoamini, it's all good. Lakini bila shaka umejifunza mengi sana kupitia Mjadala wetu hapa. Sma, asante sana na Chansa, asante pia leo kwa kutuongezea madini yako, au sio?
Shukran. Shukran pia. Shukran.
Bila shaka next time tutakutana tena hapa kujadili maendeleo ya vita hivi vya Ukraine, kwa sababu naona vipo bado vipo sana.
Bado bado.
Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi. Kwaheri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.